Faulu. Kwingineko, Rais Mteule William Ruto amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na rais anayeondoka Uhuru Kenyatta.
Aidha, Ruto kwenye mtandao wake wa Twitter amesema mazungumzo yao yamegusia uchaguzi mkuu uliopita na shughuli ya mpito inayotarajiwa kutoka ama kutoa madaraka kutoka kwa Rais Kenyatta anayeondoka hadi kwa Rais Mteule William Ruto siku ya Jumanne.
Mazungumzo haya yakifanyika siku mbili baada ya mahakama kuafiki ushindi wa Ruto kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9.
Mazungumzo ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake ambaye sasa ni rais mteule yamejiri vilevile baada ya kile rais mteule anayetaja kuwa ya kwanza katika muda wa miezi kadhaa.
Na nadhani haya ndio mawasiliano ambayo yanawafanya Wakenya wahisi kwamba kwa kweli demokrasia yetu inakuwa.
Naam, bila shaka. Na mtazamaji, hivi sasa tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, usiondoke hapo ulipo, tutakaporejea mengi zaidi na kisha tutakuwa na mada yetu ya leo. Kama unavyojua, siku ya Jumatano tunawapa fursa viongozi wa kike, viongozi wanawake kuja hapa studioni na kutueleza mawili matatu kuhusiana na uongozi katika taifa hili. Leo tukiwa tunazamia masuala ya uongozi haswa katika bunge la kitaifa na vile vile bunge la seneti. Yapi unayotarajia kutoka kwa viongozi wa kike waliochaguliwa na wale walioingia kupitia viti vya uwakilishi wa kike? Kwa hivyo usiondoke, unaweza kuchangia mengi tu baadaye. Wageni wetu tayari.